Na ikifika huko mimi nitaharibikiwa ama nitakufa. Twai Bwana tafadhali. Hiyo mambo isi. Wacha nitubu. Haleluya. Sasa saa hii watu wengi hawataki kutubu. Wala hawana hofu ya Mungu. Kanisa kama litakubali kuwa na hofu ya Mungu, watu watapona. Haleluya. Na ndipo mara nyingi mimi wanafundisha injili watu waweze kuelewa. Saa hii kama malaika wa Mungu ama ujumbe wa Mungu ama roho wa Bwana ameshuka ama Mungu ameshuka na ameeleza kitu fulani, na wewe Mungu wewe mwenyewe unajua ulichanjwa mpaka huko Dar es Salaam, na sasa unaenda unamaliza wiki moja ndio utakuja kusema ile maneno ulikuwa unazungumza mimi kama mimi ndio ulikuwa unanizungumza ni mimi. Sasa yule malaika alikuja kufanya hiyo kazi, ako wapi? Halo? Piuni malaika rimini antiventai, piuni antidivel. Wakati ujumbe umeshuka na wewe uko ndani ya kanisa la Mungu, huu kama uni yako unakuja hapa unaondolewa, maanake huyo malaika ako hapo hapo afanye hiyo kazi. Halo? Lakini sasa kwende kumeri njumandazi walale apostle sesikogoraga mndu ufunyire kifu kachikumba kindo nchoroni nini muone. Hata unakuja hapa mimi nitakusaidia na nini? Haleluya. Wapendwa, lazima tuelewe injili. Sasa umekuja wiki mzima umekaa huko, malaika yule alishuka ili akuondolee kesi, mada kesi, aondoe ile faili yako. Sasa nani ataiondoa siku hiyo? Halo? Eh? Bwana asifiwe sana. Kesi hata ukienda kotini sina tatu fulani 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 alifanya jambo fulani na fulani na fulani, si utakuja utatoka hapo niko. Bwana asifiwe sana. Ama sasa malaika amekuja na ametuma kwa ajili yako, na mimi sijui, na Mungu ameniambia kuna kitu fulani hivi na hivi na hivi. Maana wadagemesha mtu bachili. Amen, amen. Na anajua kabisa ile ujumbe imekuja ni ya aende azunguke, aende kitabiriwa, aende kitabiriwa, aende kitabiriwa. Hata aende mahali mwingine, dada, si ulikuwa umekuja hapa nikakuja nikakwambia hivi. Alikuwa anahakikisha kama ni kweli. Nilienda kwa kanisa lingine akatabiri sana, hata kanena na lugha. Sasa ndio nimekuja hapa nahakikishe ndio sasa niende kuombewa. Utakuja takuombea tu nini? Ni kuombea tu kitabia. Lakini yule malaika aliyehusika na ile huduma aondoe mada kesi yako, aiondoe faili yako kwa mada kesi, kwa kesi, kesi iishe. Kuna tabaki na nini na vizagazaga zako. Bwana sio sana. Na hiyo ndio kitu kimetesa kanisa. Injili inahubiriwa watu walioenda kwa waganga. Mtu hana haraka, hana hofu ya Mungu. Haleluya. Pia ni malaika rimita bibunie. Kama watu watakuwa na hukumu ya Mungu, watu Mungu anazungumza kwamba msiabudu sanamu na kwaendekane kwa mairizi kukacha nao, na wewe una wasiwasi. Haleluya. Huna wasiwasi. Hani mshilwa shila hani roho kawaida. Ai taka Mungu mi mwana odeka. Aha. Endanye ya nduku. Ona vile utapona. Haleluya. Hutapona. Na hiyo ndio kitu kimetesa washirika wengi.